Inachukua ukuhani
It takes priesthood in seeking God.
katika kumtafuta Mungu. Akajitia nia ili amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha.
And he sought God in the days of Zechariah, who had an understanding in the visions of God. And as long as he sought God,
Kila safari ya kumtafuta Mungu
every journey of seeking God,
lazima ifungamanishwe na nafasi ya kikuhani.
it must be connected with the position of a priest.
Kwa tafsiri nyingine, it takes priesthood to seek and find God.
In other meaning, inachukua ukuhani kumtafuta na kumpata Mungu.
If you minus priesthood in your journey of searching God, you are creating a disaster.
Ukitoa ukuhani katika safari yako ya kumtafuta Mungu, unatafuta balaa.
Moja ya kitu kimesababisha tukawa hivi tulivyo,
One of the things that have caused us to be how we are,
baada ya kutembea miaka mingi tukifikiri tunamtafuta Mungu, is a missing of priesthood.
after walking for many years as we think we are seeking God, ni kukosa ukuhani.
Unaonaje? Una msukumo wa kumtafuta Mungu, una msukumo wa kutafuta nguvu za Mungu, alafu ghafla mahali ulipo hakukusupport kupata kile unachokitaka.
You have a place where you are is not supporting you to get what you need. Sing.
Ni kweli kanisani anaenda kila siku, lakini kuna kitu kinapaya katikati ya dini yake.
It's true that they go to church, but there is something that is missing in their religion.
Na wakati anaanza kutafakari nasikia si kila mtu anayeondoka kwenye makanisa ya dini anatafuta muujiza. Kuna watu wengine ambao wameisikia sauti ya Mungu, kuna njaa imekuja ambao hawajui namna ya kuisolve.
Not every hunger that don't know how to solve it.
Wakitafuta kwenye mazingira yaliyowazunguka hawaoni chakula.
When they don't know the food.
Na naomba ninapofundisha namna usikae tu ukasema asante Mungu amenileta hapa, na tayari na kuhani.
And I ask you, as I teach here, a priest can be before you and remain the same.
Kuhani anaweza akawa mbele yako na ukabaki vile vile. You can remain the same no matter what kind of, oh my God.
Unaweza kubaki vile vile.
Kwa mfano Yuda alikuwa na Yesu na hajawahi kubadilika mpaka anakufa.
For example, Judas had Jesus, but had never changed until he died.
Unajua kuna mtu mwingine nikianza kufundisha anasema hiyo kwa kweli namshukuru Mungu.
Another person will say, I thank God.
Hiyo
Truly,
asante Bwana wa majeshi. We ni miongoni mwa wapumbavu kwanza, tulia.
thank you, the Lord of hosts. You are among the foolish people.
Hivi kweli vyote vinavyoachiliwa kikuhani vimekusaidia namna gani?
Those things that, how have they helped you?
Vimekusogeza wapi? Sio kufurahia tu kwamba tunaye mwalimu.
Not for you to just celebrate. Don't say that you have a teacher.
Kuna watu wanafika mahali walikuwa kwenye dini
There are people that reach a certain place, they were in religion.
na ghafla wanasikia mzigo, wala hawajahubiriwa, hawajaenda kwenye mikutano, hawajasikiliza sijui manabii wa uongo. No, ni ghafla from nowhere anasikia ni kama kuna kitu kimekuja ndani yake, anasikia kuna upweke unaotakiwa kujazwa, anasikia ghafla ni kama kuna njaa inatakiwa kulishwa. Akiangalia mazingira yaliyomzunguka kuna kitu anatakiwa kufanya, lakini hajui aanzie wapi.
And when they look at there is something that they are supposed to do, but they don't know where to start.
Watu wa namna hii wengi adui aliwapata, aliwaotea.
These kinds of people, the enemy got them and targeted them.
Kwa nini? Wengi wao walipofika kwenye level ya namna hiyo, kwa sababu wako kwenye dini na wameshagundua kuna kitu kina miss,
Because when they reached to this point, because they're in religion, and they have understood that there's something that is missing, they started to become a vagabond.
wakaanza kutangatanga. Hawajajua wameshaharibu mfumo wao wa kukua.
They don't know that they've ruined their system of growth.
Anasema ngoja niende kanisa hili, labda nitapata kile ninachotaka.
He says, let me go to this church. Perhaps I will get what I want.
Anaenda anakaa miezi 6, anajazwa, alafu anakuja kugundua,
They go and stay for 6 months. They are filled. And then they realize that this is not it.
mbona sio hichi nilichokuwa nataka.
This is not what I want.
Anahama hapo, anasema tumesikia kuna mwingine yuko mahali fulani.
They shift to another one. They hate that there is a person else somewhere else.
Anaenda anakaa, anajazwa.
And they go and see. And they are also filled.
Baada ya muda anagundua, sio hichi nilichokuwa nataka.
And after a while, they go back and say, this is not what I wanted.
Naomba nikwambie, huo ndo mfumo wa kutengeneza vichaa wa kiroho.
Let me remind you.
That's how mad people spiritually are created.
Hivi ndivyo vichaa wa kiroho wanatengenezwa.
It's true you think you are searching God while you are still running mad.
Ni kweli unamtafuta Mungu, lakini unakuwa kichaa.
Niliwaambia siku moja, hasa ujumbe uwafikie watu walio kwenye dini
I told you one day, especially this message should go to religious people.
na wanasikia kuitwa, wanasikia wokovu unawajia.
And they hear that they are called. They hear that salvation is coming to them.
Usitoke hapa.
Do not leave that place.
Mwambie Mungu, usinitoe hapa kama uso wako usipoenda na mimi.
Tell God, do not take me out of this place if your presence is not with me.
Show me a direction.
Show me, nionyeshe njia.
Uko nje Naomba nikukumbushe, kuna simba na dubu
They're outside. Let me remind you, there are lions and bears outside.
uko nje. Naomba nikukumbushe, si tu kuna simba na dubu
Let me remind you, not only lions and bears, they are outside.
uko nje, kuna mbwa mwitu wakali ambao ikiwa watakupata
They are wolves that if they get you,
utatoka huko.
you shall not live there.
Biblia inasema hata umelipa senti ya mwisho.
The Bible says until you pay the last cent.
It takes priesthood
Inachukua ukuhani
to seek God and find him.
kumtafuta na kumpata Mungu.
Kuhani aliyetengwa na Mungu,
A priest that is separated by God,
sio aliyojipa jina la kikuhani.
not a person that has given themselves a name as a priest.
I said a few days ago, pastorship is a title, but priesthood is a promise and covenant.
Uchungaji ni cheo, lakini ukuhani ni agano.
Na ndio maana nataka nikwambie, ukiona Mungu amekuokoa
And this is why I want to tell you, if you see God has saved you
na akakupa neema ya ukuhani,
and has given you a grace of priesthood,
safari yako ya kumpata Mungu ni rahisi mno.
your journey to find God is very Tunaweza kuiona kwenye Biblia na kwenye ulimwengu wa damu na nyama.
We can trace it in the Bible, we can trace it physical. Paulo alimzaa Timotheo.
Paul gave birth to Timothy.
Timotheo maturity yake ya kiroho
Ukomavu na ukuaji wa Timotheo,
umetokana na Paulo aliyemzaa.
it came from Paul.
Wanazaliwa watu, Paulo anakuja anawataja kwa majina wale watu waliozaliwa, kwa sababu alizaliwa katika njia ile.
Those that were given birth.
Anafika mahali anasema, ingawa mna walimu wengi, lakini mnaye baba mmoja.
He reached to a point he says, you have many teachers, but you have one father.
Kwa nini Paulo anasema namna hii?
Why is Paul saying like this?
Ni ngumu sana mwanadamu kumjua Mungu kivyake vyake, kipekee pekee. I will show you what the meaning of priesthood on earth.
It's very Nitakuonyesha maana ya ukuhani,
As how you see a Benny Hinn is an anointed man.
jinsi ambavyo namuona Benny Hinn ni mtu mwenye upako.
It took him to humble to Kathryn Kuhlman
Ilimchukua kunyenyekea kwa Kathryn Kuhlman
so he can learn the ways of the Lord
ili aweze kujifunza njia za Mungu.
and be impacted with the spirit of knowing God.
Na
If you minus priesthood in your journey of seeking God, sir, you are still a victim.
kama
Kuna vitu utakutana navyo huko kwenye hiyo safari, utakuja kugundua.
wewe bado ni mhanga. There are things you will meet in this journey and you come to find out.
Utakuja kugundua ya kwamba umeshapotea siku nyingi.
You find out that you're lost a long time ago.
Umeshapoteza nafasi yako siku nyingi.
You have lost your position a long time.
What the meaning of priesthood? Eh?
Nini maana ya ukuhani?
Do you know?
Unajua,
Makuhani ni wawakilishi wa Mungu duniani.
the priests are the representatives of God here on earth.
Unataka kweli kukutana na Mungu,
Truly you want to meet God,
lakini ana wawakilishi wake tayari.
but he has his representative already.
Halafu unamwambia Mungu,
And you tell God, no,
sina mpango na wawakilishi wako,
I don't have time with your representative.
mimi na mpango na wewe tu.
I only have a plan with you.
Mungu atakushangaa mno.
God is going to be surprised by you.
Makuhani ni wawakilishi,
The priests are representatives.
wawakilishi wa Mungu.
The representatives.
Anasema mahali mtumishi wangu alipo ndipo na mimi nilipo.
He says, where my minister is, is where I am.
If you see a priest, you have seen God.
Ukimwona kuhani, umemwona Mungu.
Hamna watu wamefanikiwa kwenye hili eneo kama watu wa West Africa.
No one has prospered in this area like the West African people.
Achana Watanzania, Watanzania hao wamejaa competition, wamejaa wivu, wamejaa masengenyo, wamejaa nini.
Tanzanians are full of ushindani.
Wakati fulani tu nahubiri hapa watu wanasimama, wana comment wanasema, kwa nini watu wanasimama akihubiri?
Other times I preach and people are standing. And they comment, why are people standing?
Kwa nini? Kwa nini?
Why?
Hawajui namna ya kuheshimu kuhani. They don't know how to honor priesthood.
They don't know how to honor priesthood.
Watanzania wako tayari kusema ya kwamba msimuite baba duniani wakati kuna mtu anamuita father. Mchungaji mmoja alinitembelea ofisini hapa.
One pastor came to visit me in the office,
Nikawa nazungumza naye.
and I was speaking to him.
Halafu akaniambia alipelekwa Kariakoo
And he said he was taken to Kariakoo
kwenda kuombea duka la mtu.
to go to pray to someone's shop.
Alipofika yule aliyempeleka
And when he reached, a person that took him introduced him,
akamtambulisha kwa Nigeria mmoja.
introduced to one of the Nigerians.
Oh, huyu ni mchungaji wetu, amekuja kufungua duka letu.
This is our pastor. He came to open our shop.
Anasema ghafla yule Mnigeria hamjui wala yani hajafunga hata na kuomba kwa sababu ni mchungaji.
He said suddenly that
Anasema yule mchungaji, yule Mnigeria akamsalimia mchungaji mpaka anapiga magoti, anambia tamka neno.
Nigerian, he told the pastor, say a word.
Makuhani ni wawakilishi wa Mungu Chini ya jua.
The priests are the representative of God under the sun.
Wamewekwa wamwakilishe Mungu.
They have been kept to represent God.
Kwa tafsiri nyingine, wanasimama katikati ya wanadamu na Mungu.
In other meaning, they stand between men and God.
Wanachukua cha Mungu, wanaleta kwa watu, na wanachukua cha watu wanapeleka kwa Mungu.
They take the things of God and take it to people. And they take the things of men and take it to God.
Sasa mtu kama huyu, na nitakuonyesha siri ya kikuhani leo, hata kama ni mshirika leo nataka ujue siri ya makuhani,
Now a person like this, and I will show you the mystery of priesthood. Even if you are a member, I want to show you the mysteries of priesthood.
kwa sababu hii sio ya upande mmoja, hii sio ya makuhani pekee yao.
Because this is not only one side. Priest alone.
Kujijua wewe ni kuhani haisaidii kama unaowaongoza hawajui nafasi ya kikuhani.
To know yourself as a priest, it does not help if those people that you lead do not understand their position of the priest.
Kuhani ni mwakilishi.
A priest is a representative.
Umesikia watu wanasema mimi namtafuta Mungu mwenyewe Bwana.
Have you found people that say, I seek God by myself?
Ukikutana na mtu namna hiyo umekutana na kichaa.
When you meet a person like that, you have met a mad person.
Just a mad people. Kichaa aliyekamilika, alichokosa tu ni makopo ya mwilini, lakini makopo ya rohoni ananyanyua.
A complete mad person.
Totally mad.
Ni vichaa.
Haijalishi how many pastors are corrupted, how many pastors are wicked, how many pastors are so whatsoever, but I'm telling you there are priests.
It doesn't matter how many pastors.
Kuna makuhani Mungu aliowanyanyua.
Haijalishi wachungaji wakoje. Those are priests that God has raised.
You say every pastor is fake.
You say wachungaji wote.
Jamaa mmoja alifika mahali akasema, hey, jamani sasa hivi hataki tena kabisa kwa habari ya watumishi wa Mungu. Naona wachungaji na wakakaa kanisa, sema hata hapa sipaelewi. Wakaungana wawili watatu, sema tukafungue kanisa letu.
You stay in church, 2 or 3, and say, let us open our own church.
Kwa hiyo wakachukuana watatu wakaenda kufungua kanisa lao mahali.
So they took 3 of them and they went to open their own church somewhere.
Siku moja si wako watatu, mmoja hakuja kwenye ile ibada yao ya kila siku.
One day, there are 3. One person did not show up in their daily service.
Wakasema, hata sasa hivi hatumwamini huyu mwenzetu tena.
And they said, oh, even now we do not trust our fellow person.
Haimaanishi kila atakapokuweka Mungu ni sehemu ambayo haina madhaifu yoyote au haina mapungufu yoyote.
It doesn't matter wherever God has placed you, it doesn't mean there are no weaknesses.
Madhaifu yanaweza yakawepo.
Weaknesses can be there.
Nitakuonyesha siri ya ukuhani leo.
I will show you the mystery of priesthood today.
What it takes for a man to be your priest and what it disqualify a man to be your priest.
Inachukua nini kwa mtu kuwa kuhani wako na kutokuwa kuhani wako?
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuhani ni nani?
Who is a priest?
Kuhani ni balozi.
A priest is an ambassador.
Zaidi tu ya kuwa mwakilishi, anaenda kwenye hadhi ya ubalozi.
More than a representative. He goes and
Ukiwa Morocco,
when you're in Morocco
ukawa na shida na rais,
and you have a problem, you need to see a president, you're looking for an ambassador.
unamtafuta balozi, si ndio? Ukimpata balozi, umempata mpaka rais.
When you get an ambassador, you have got the president.
Anachoamua balozi pale Morocco ndicho alichoamua rais hapa Tanzania.
What an ambassador is, that's what the president decided here in Tanzania.
Kumbe kuna wakati mwingine ambao lazima utambue ya kwamba makuhani ni mabalozi wa Mungu chini ya jua.
There are other times you must know that priests are ambassadors of God here on the earth.
Uwe na uhakika kuna kiwango cha kumtafuta Mungu.
Be assured that there's a dimension of seeking God that you see.
Unachokitafuta hauwezi kukipata mpaka jambo la pili unalipata kuhani atakaye kuonyesha njia.
You cannot get until you get a priest that will show you the way.